Wanatoka kwa sababu hawaoni wanapata matunda ya kazi zao, ameweza kuandika Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi kuhusu sakata la Mbosso na Zuchu kujitoa kwenye lebo ya WCB Wasafi, Mange Kimambi anasema mnaosema Mbosso bora angebaki Wasafi, hivi mnawaza nini? Hivi mnadhani hawa wasanii ni wajinga wanapoamua kutoka kwa Diamond? Wanatoka kozi wanaona hawapati matunda ya kazi zao, wanapiga kazi kubwa, wanakuwa famous nchi nzima, ila hakuna pesa ya maana wanayopata. Faida kubwa inaenda kwa kampuni, ndio maana wanaona bora watoke wakajitafutie hata kama ni kidogo, ila angalau ni chake na hatumikii tena kumtajirishi mtu. Nawaambia hata Zuchu leo akiachwa na Diamond, kesho yake asubuhi na mapema anatoka Wasafi. Kinachomweka Zuchu Wasafi ni kwamba yuko observed na kuolewa na Diamond. Oh yeah, bado tukiwa kwenye hii topic ya King'ang'a, ngoja niwaambie hivi, ni ngumu mno Diamond Platnumz kumwacha King'ang'a ambaye ni Zuchu tena mno. Hivi ndugu zangu, mnajua maisha yalivyo magumu. Mnataka Diamond amwache mwanamke anayemuingizia mabilioni ya pesa then aje kwenu vishashuda wa mjini mnaosubiri kupewa? Itabidi akamnunulie gari, akapangie nyumba, akupe hela ya mawigi, akupe hela ya kulea ukoo wako, then uombe akakujengee nyumba. Why aingie kwenye matatizo hayo wakati Zuchu hayo mambo yote anajifanyia mwenyewe, na on top of that anawaingizia pesa kwenye akaunti, alafu kisha hapo awapeleke ndugu zenu Uturuki. Itabidi Zuchu ashuke kimziki, aache kumwingizia Diamond Platnumz mahela, ndo apigwe chini. Yani Zuchu siku akishindwa kumwingizia Dai pesa kwenye akaunti ndio ataachwa na sio kabla. Sasa acheni kujaji uzuri wake versus na uking'ang'a. Jaji pesa utakayoweza kumwingizia Diamond kwenye akaunti versus Zuchu anayemwingizia, ndo utapata majibu. Na sasa hivi Zuchu kawaka moto, Dai amuoe au aingie mitini. Mnadhani Dai atachagua nini? Ampoteze top man maker wa WCB Wasafi aoe? Tumieni akili hapo, mnadhani.